Rudi nyuma kukumbushana khutba iliyopita, tukaeleza kuwa kulikuwa na kisa Hatim al-Asam na shekhe wake ambaye anaitwa Shaqiq al-Balkhi. Huyu ni mwanafunzi ambaye alikuwa kwa ustadhi wake takriban miaka 30. Siku hiyo shekhe wake akamwambia kuwa umekuwa na mimi takriban miaka 30, famadha taallamta, umejifunza nini kutoka kwangu? Huyu mwanafunzi ambaye ni Hatim al-Asam, hapa umri wake takriban miaka 40. Hatim al-Asam yani umri wake zaidi ya miaka 30, shekhe wake ni mzee. Akamwambia thamanu masail, nimejifundisha kutoka kwako masala manane. Yule shekhe akashtuka, miaka 30 mimi nakusomesha, umejifundisha tu mambo manane peke yake. Faqal inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Huyu shekhe akasema inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, amehuzunika. Miaka zaidi ya 30 waje kuniambia umejifundisha mambo manane peke yake. Hatim al-Asam akamwambia lam ataallam ghairaha wala uhibbu an akdhib, sikujifundisha mambo mengine ila mambo manane. Huyu alim akamwambia hat ma indak linasma, sasa tueleze, tuambie wewe hayo mambo manane. Akaanza, tutakuwa twenda haraka kwa sababu katika khutba iliyopita tulizungumza takriban mambo sita. Akamwambia alula, jambo la kwanza, inni nadhartu ila alkhalq faidha kulli shakhsin lahu mahbub faidha wasala ila alqabri faraqahu mahbubihi. Amwambia mimi niliangalia hawa watu hawa bin Adam, nikamkuta kila mmoja anayempenda. Baba anampenda mwana, baba anampenda mama, mume anampenda mke, masahibu wanapendana, yani yako mapenzi. Inni nadhartu ila alkhalqi faidha kullu shakhsin lahu mahbub faidha wasala ila alqabri faraqahu mahbubihi. La kusikitisha, mmoja wao anapokufa sasa, akifika kwenye kaburi, kila mmoja anafarikiana na huyo anayempenda. Fajaaltu mahbubi hasanati litakuna maiya fi lqabri, mimi nikajalia sasa kipenzi changu iwe ni mema yangu ili yabakie na mimi kaburini. Athani akasema jambo la pili, hilo ni la kwanza, watu wanapendana, akifa mmoja wao nafarikiana, huyu anazikwa, mpenzi mmoja anarudi. Akasema fajaaltu mahbubi hasanati, nikajalia kipenzi changu ni amali zangu njema ili zibaki na mimi kaburini. Athani, inni nadhartu ila qauli llahi taala, niliangalia kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Niliangalia kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema na ama yule anayeogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake mlezi, wanaha nafsa anil hawa, na akaikataza akajizuilia nafsi yake na matumainio maovu na matamanio maovu, fa innal jannata hiya almawa, basi huyo pepo itakuwa ndiyo makazi yake. Nilipoona hivyo asema faajhadtu nafsi fi dafi alhawa, nikajitahidi nafsi, nikailazimisha nafsi yangu katika kuizuia, kuifukuza, kujikataza matamanio maovu. Fajhadtu nafsi fi daf'i alhawa hatta istaqarrat ala taati llah, mpaka ikathibiti ikawa imara katika kumtii Mwenyezi Mungu. Asema ama thalitha, twaendelea twajikumbusha wiki iliyopita tuliyoyazungumza. Inni nadhartu ila hadha alkhalq, niliwaangalia hawa viumbe hawa binadamu. Faraaitu anna kullu man ma'ahu shay'un lahu qima hafidhahu hatta la yadhi', kila aliyekuwa na jambo lake Liliokuwa na uzito wa kimali, lina kima, anaihifadhi kiasi ambacho hataki kipotee. Nikaiangalia kauli ya Allah inayosema ma indakum yanfad wama inda Allahi baq, mlivyo navyo vitakwisha na vilivyoko kwa Mwenyezi Mungu ndivyo vitakavyobakia. Aliye na nyumba anaihifadhi kabisa, aliye na mali. Lakini Allah asema ma indakum yanfad wama inda Allahi baq, mlivyo navyo vitakwisha na vilivyoko kwa Mwenyezi Mungu ndivyo vitakavyobakia. Asema fakullama waqa'a fi yadi shay'un dhu qima wajjahtuhu lillahi liyahfadhahu indahu, mimi nikaanza kuangalia kwa kila nilicho nacho mikononi mwangu kilicho na qima, wajjahtuhu lillahi, haraka ninaelekeza kwa Mwenyezi Mungu, ninatoa zaka, ninatoa sadaqat, ninaanza kusaidia, ikiwa ni kujenga misikiti, kujenga madarasa. Wajjahtuhu lillahi liyahfadhahu indahu, kuilekeza kwa Mwenyezi Mungu ili Allah aihifadhi. Hili ni jambo la tatu. Jambo la nne asema fa inni raaitu nnasa yarjiuna ila almali walhasabi washaraf walaysat bishai. Asema nimewakuta kuwa watu sasa kubwa lao wanalolikimbilia, wanalojigamba nalo. Inni nadhartu ila alkhalqi faraaitu kullu wahidin yatabaha bimalihi au hasabihi au nasabihi. Nimewakuta kuwa watu mara nyingi wanajigamba, wanajisifu, wanajinaki kwa mali yao, ukoo, nasaba, hasabihi au nasabihi. Aliye na mali anajigamba, aliye na kabila kubwa anajigamba, ukoo wake pengine ni mkubwa, pengine cheo. Asema fanadhartu ila qawlihi ta'ala, nikaiangalia kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika aliyemtukufu zaidi kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi, aliyemheshimiwa, aliyemtukufu, aliye na daraja kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Atqakum ni huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Faamiltu bittaqwa liakuna indahu karima, akasema nikajitahidi katika ucha Mungu ili niwe mtukufu kwa Mwenyezi Mungu. Akajitahidi sasa katika takwa ili yeye awe ni mheshimiwa, awe ni mtukufu kwa nani? Kwa Allah jalla jalaluhu. Ama alkhamisa, haraka haraka jamani, haya yote tuliyaeleza wiki iliyopita. Asema fa inni raaitu nnasa yatahasadun, na waona watu sasa, na haya ni maradhi makubwa ndugu zangu. Raaitu nnasa yatahasadun, watu wanahusudiana. Mwenzio Allah kampa, si wewe uliyempa. Allah jalla jalaluhu amempa, ikawa watu wanahusudiana. Fa inni raaitu nnasa yatahasadun, liwaona watu sasa wanahusudiana. Fanadhartu ila qawlihi ta'ala, haraka nikairudia au kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya. Nilipowaona watu wanahusudiana, nikaiangalia aya 32 ya suratu Zukhruf. Allah anasema ahum yaksimuna rahmata rabbik, kwani wao ndio wanaogawa rehma za Mola wako. Hizi rehma mwenzio anapokuwa na mali, anapokuwa na utajiri, anapokuwa na siha njema, wao ndio wanaogawa rehma za Mola wako mlezi. Allah asema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi yani Allah. Ukimwona ndugu yako ana neema yoyote, ana mali, ana nyumba, ana gari, Allah ndio tayari ashaigawanya. Asema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tumewaganyia baina yao maisha yao katika uhai wa dunia. Sisi tumewaganyia maisha yao katika uhai wa dunia. Huyu bwana asema inni raaitu Nasa yatahasadun, watu wanaosudiana. Nilipoisoma hii aya ambapo Mwenyezi Mungu asema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tumewagawanyia maisha yao katika uhai wa dunia. Asema nilipoisoma fataraktu alhasad, nikaiacha hasad. Akhi alkarim, Allah asema wa khuliqa linsanu dhaifa, huyu mwanadamu ambaye ni mimi na wewe ni kiumbe dhaifu. Fala taghtar bimalik wala ismuk wala makanuk, kabisa usighurike na mali yako, jina lako, wala makanuk, wala cheo chako, wala launuk, hata hii rangi yako. Ukijiona kuwa ni mweupe, tunataka kukwambia Bilal alikuwa ni mweusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko chini kwenye ardhi, amwambia Bilal, nasikia nyayo ya miguu yako katika pepo. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Usijigambe ndugu yangu kwa mali yako, jina, cheo, rangi. Famahma kunta tabqa insanun dhaif amama qudratullahi jalla wa ala, utakavyokuwa wewe ni kiumbe dhaifu sana mbele ya kudra za Mwenyezi Mungu. Khuliqa linsanu dhaifa, kiumbe wa ajabu huyu. Unaweza kumwona mwanadamu yuko katika izi ya furaha, furaha kubwa, pengine yuko katika harusi, mara simu inalia, akienua pengine anaambiwa accident fulani, family yako wamepata accident. Ile furaha katika sekonde inabadilika, inakuwa huzuni. Huyu ndio bin Adam. Kalima tufrihuhu wa ukhra tuhzinuhu, pengine neno tu litamfurahisha na nyingine likamhuzunisha. Ukakuta watoto wawili wanakwenda kuchukua results zao, wakifika huyu mmoja mwanafunzi anaambiwa kuwa amefaulu, amepasi, anafurahi kabisa. Mwingine huyu anaambiwa kuwa amefeli. Kalima huyu linafurahisha, hili linamhuzunisha. Wa khuliqa linsanu dhaifa, mimi na wewe ni madhaifu sana. Fala tatakabbar, usiwe kabisa na kibri ndugu yangu. Shaukatan tudmi, waweza kuwa watembea mwiba mdogo ukaanza kukutoa damu. Wa hadiyatun turdhi, na mwingine pengine akaletewa tu kijizawadi kijidogo akawa ni mwenye furaha. Daima sema Allahumma arham dhafana. Asadisa asema inni raaituhum yataadauna, nimewaona hawa bin Adam wanafanyiana uadui sana. Ndugu wawili wanaweza kuteta ajabu kiasi ambacho Iblis anaweza kuja katika fikra za huyu mmoja akasema kufa kutozikana. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hii kauli waitoa wapi wewe ya kusema kufa kutozikana? Rasulullah alivyoweka ule utukufu wa kuzikana, tuliwahi kusema utukufu wa kumzika kiumbe. Kulikuwa na mwanamke ndio aliyekuwa akisafisha akifagia msikiti, akafa usiku, wakamuosha wakamkafini, tumwamshe Rasulullah, tusimwamshe? Jamani, sasa ni usiku, asimwamshe, tusimwamshe Rasulullah. Akazikwa. Siku ya pili ya tatu, Rasulullah hamuoni yule mwanamke, akauliza yuwapi huyu mama anayesafisha msikiti? Msikize Rasulullah. Akaambiwa matat ya Rasulullah. Naam, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Fala adhantumuni, mbona mimi sikuambiwa? Rasulullah bi abi huwa wa ummi, mbona mimi sikuambiwa? Ambiwa ilikuwa ni usiku ya Rasulullah. Sasa sababu watu wanajitetea mbele ya Rasulullah, ilikuwa ni usiku. Mtume asema dulluni ala qabriha, sallu ala Rasulullah, dulluni ni sasa nichukueni mkanionyeshe kaburi lake. Sasa Rasulullah anatoka. Allahumma salli. Acha kudharau watu ndugu yangu. Anatoka Rasulullah, huyu mwanamke ni mweusi, anakwenda anasimama kwenye kaburi lake anamsalia. Fa inni raaituhum yataadauna, nimewaona binadamu wanafanyiana uadui. Fanadhartu ila qawlihi ta'ala, nikaangalia kauli ya Mwenyezi Mungu katika Surat Fatir aya ya 6 inayosema inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Asema nikaiangalia hii aya inayosema inna shaytana lakum adu fattakhidhuhu aduwa, hakika kwa yakini shaitani adui yenu, basi mfanyeni kuwa ni adui. Shaitani ndio adui yetu. Sasa sisi tumfanyie shaitani ndio adui, sio kumfanyia ndugu yako. Asema alipoisikia hii aya, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, kwa yakini shaitani adui yenu, basi mfanyeni kuwa ni adui. Fataraktu adawatihim, nikawacha sasa uadui na binadamu. Watakhadtu shaitana wahdahu aduwa, nikamfanya shaitani peke yake ndio adui. Hii ni khutba ya wiki iliyopita. Jamaa pengine watasema khutba ya leo utaendelea mpaka saa 8 Sheikh. Tuendelea. Sasa tuko katika asabia wa thamina. Asema amma sabia raaituhum yudhilluna anfusahum fi talabi rizqi hatta innahu qad yadkhulu fima la yahillu lahu. Nimewaona binadamu wanajidhalilisha katika kuitafuta riziki, anajidhalilisha kabisa katika kuitafuta riziki kiasi ambacho anaweza kutenda jambo ambalo si halali, akaanza kudanganya, akaanza kuiba huyu mwanadamu. Raaitu nnasa yudhilluna anfusahum fi talabi rizq, nimewaona watu wanajidhalilisha kabisa, hata innahu qad yadkhulu fi ma la yahillu lahu, kiasi ambacho anaweza kufikia katika ambacho si halali kwake. Fanadhartu ila qawlihi ta'ala, nikaiangalia hii kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, na hakuna mnyama yoyote katika ardhi ila riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Wama min dabba, hakuna mnyama yoyote katika ardhi ila riziki yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Faalimtu anni wahidun min hadhihi dawab, nikajua mimi ni mmoja katika hawa wanyama. Allah ashaniandikia riziki yangu. Fashtaghaltu bimali llahi alayya wa taraktu mali indahu, nikajishughulisha na kila kinachonipasa mimi kwa Mwenyezi Mungu na nikamwachia yeye Allah mambo yangu. Raaituhum yudhilluna anfusahum, wanajidhalilisha. Dini yetu inamlazimisha kila mmoja afanye bidii katika kutafuta riziki ya halali, lakini huruhusiwi kabisa ndugu yangu kujidhalilisha kabisa. Katika wanawake wema zamani, katika wasalafu salihin, alikuwa mumewe akimwambia maneno yafuatayo. Mke anampa nasiha mume, anamwambia kanat almar'a min as-salaf as-salih taqulu li zawjiha wa huwa dhahibun li talabi ar-rizqi. Anatoka sasa huyu mume anakwenda kazini kutafuta riziki, mke anamsimamisha mlangoni kabla hajaondoka, amwambia yafuatayo na kuomba uniazime masikio. Anamwambia ittaqillaha fina wala tut'imna illa alhalal, Mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, na kuomba mume wangu, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Wala tut'imna illa alhalal, wala usitulishe sisi illa cha halali. Fa inna nasbiru ala aljui wala nasbiru ala nari jahannam, sisi tuko tayari kusubiri njaa, e mume wangu, lakini hatuna kudra za kusubiri nari, na moto wa jahannam. Huyu ni mwanamke mwema. Mume anatoka kwenda kazini, anamzuia, anamwambia ittaqillaha fina wala tut'imna illa alharar, mche Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu, wala tut'imna illa alhalal, usitulishe illa cha halali. Fa inna nasbiru ala aljui wala nasbiru ala nari jahannam, sisi tuko tayari tutavumilia njaa, lakini e mume wangu, hatuwezi kuvumilia moto wa jahannam. Imamu Ahmad ibn Hanbal katika maneno anayozungumza asema, nahnu qaumun masakin, sisi ni watu maskini mno. Naakulu arzaqana wanantadhiru ajalana, sisi ni viumbe maskini sana, twala riski zetu ambazo Allah ametupa huku tukisubiri ajali yetu. Allah asema inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuruzuku mwenye nguvu madhubuti. La takun lirizqi maksura alfuadi, pengine watafuta kazi ili upate riziki kwa sababu fulani hupati. Usivunjike sana moyo, usiache moyo wako ukaathirika. Innama rizqu ala rabbil ibadi, riziki yatoka kwa Mola mtukufu wa waja. Ama thamina, tumeizungumza riziki ndugu yangu. Unapokuwa wewe watafuta riziki, usijidhalilishe ndugu yangu kabisa. La tudhillu nafsak li ahad, usijidhalilishe kwa mtu yoyote. Dai llaha yudabbir amrak, mwachie Allah akupangia kuendeshe mambo yako. La tadhillu nafsak, usijidhalilishe nafsi yako. Watawakkal ala Allah, mtegemee Allah. Mmoja katika mabedui anaambiwa hapa na kuomba kwa jina la Allah uisikize hii ambayo tutakuzungumza, kwa sababu inatuhusu sote tulioko msikitini na tulioko nje. Qila li a'rabi, mbedui anaambiwa laqad asbaha raghifu lkhubzi bidinar, huu mkate sasa bei yake imekuwa ghali, imefika kuwa ni dinar. Kama kusema mkate leo wa bofule shilingi 100, leo ni 65, lakini ukaja ukaambiwa ni shilingi 100. Ajab, huyu mbedui akajibu, sikiza jawabu ndugu yangu. Mwenyezi Mungu asema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Mkate bei yake imekuwa dinar, kama kusema leo shilingi 100. Akasema wallahi ma ahammani dhalik, hilo halinihimu mimi, sijali. Sasa ikuwa 100 ndio nini? Walau asbahat habatu alqamhi bidinar, hata ikawa ile tembe hata mkate wote, tembe ya ngano iliyofanyiwa ule mkate ikawa bidinar, mimi si halinihimu, sijali. Sasa isikie jawabu yake, asema ana a'budu llaha kama amarani, mimi namwabudu Mwenyezi Mungu kama vile alivyoniamrisha. Wa huwa yarzuquni kama waadani, yeye ataniruzuku kama vile alivyoniahidi. Sikiza ndugu yangu jawabu. Ambiwa mkate ukuwa ghali sana, asema wallahi ma ahammani dhalik, halinihimu hilo. Sasa akiwa mkate ukuwa ghali tufanyeje? Ile tembe ya ngano ikawa kwa hiyo bei mnaosema, mathalan kileo tembe tu ya ngano iwe kwa shilingi 100, hainihumu mimi. Ana a'budu llaha kama amarani, mimi nitamwabudu Allah kama vile alivyoniamrisha. Wa huwa yarzuquni kama waadani, yeye ataniruzuku kama vile alivyoniahidi Allah jalla jalaluhu. A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahi rrahmani rrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayat wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tumalizia kwa ya nane ya mwisho kukumbushana zaidi, yasema wa amma thamina inni nadhartu ila alkhalqi faraitu mutawakkilina ala tijaratihim wa sihhata abdanihim, nimewakuta watu ni wenye sana kutegemea biashara zao na siha zao. Siha, mtu akwambia you have to be physically fit. Sasa tufanye vipi physically fit? Bwana, lazima wewe usiku utakikani bwana, wewe ukila tu ulale. Fanye vipi ndugu yangu usiku huo? Itabidi bwana utoke fanye walking. Jiji hili wezi walivyojaa, wewe wataka nitoke usiku nikafanye walking mimi? Asema inni nadhartu ila alkhalqi faraitu mutawakkilina ala tijaratihim wa sihhati abdanihim, watu wamekuwa wategemea sana biashara zao. Nkaiona kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema katika Suratu Talaq, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, na anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtosha, yeye humtoshea. Mtegemee Allah ndugu yangu kwa jambo lolote. Uko kwenye biashara, mambo hayakwenda vizuri, mwatie Allah. Una wako mgonjwa, fanya juhudi za kumpeleka hospitali, kumtafuta daktari mzuri, lakini mwishowe unapolianza mtegemee Allah jalla jalaluhu. Asema inni nadhartu ila alkhalqi, nimewaona hawa watu, faraituhum mutawakkilina ala tijaratihim wa sihhati abdanihim, nkawaona ni wenye kutegemea sana biashara zao na ile afya ya miili yao. Mtu anamtegemea kiumbe. Asema nikaiangalia Mwenyezi Mungu aya anayosema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuhu, anayemtegemea Mwenyezi Mungu yeye humtosha. Allah atakutosha ndugu yangu. Fataraktu tawakkuli ala alkhalq, nikaacha kutegemea viumbe. Wajtahadtu fi tawakkuli ala Allah, nikaacha mategemeo yangu kwa viumbe binadamu na wengineo, nikajitahidi kumtegemea Allah jalla jalaluhu. Bal Allah anasema watawakkal ala alhayy alladhi la yamut. Iski kwa kumalizia, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, namtegemea aliye hai ambaye hafi. Allah la ilaha illa hu alhayy alqayyum, mtegemee aliye na uhai wa milele ambaye hafi. Allah, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut, mtegemee aliye hai ambaye hafi. Faidha azamta fatawakkal ala Allah inna Allaha yuhibbu almutawakkilin, na ukishakata shauri basi mtegemee Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wanaomtegemea. Kuanzia jana, kuanzia yaumul khamis maghrib mpaka yaumul jumaati maghrib, leo masaa 24 hayo narudia, kuanzia yaumul khamis maghrib mpaka yaumul jumaa maghrib ni nyakati za kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kathirisha sana Ukimswalia Rasulullah kuanzia Alhamisi maghrib mpaka Aljumaa maghrib, kathirisha sana. Haimaanishi kuwa siku nyingine usimswalie Rasulullah. Mwenyezi Mungu asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallu ala man ahabbana wa ahbabna duna an yarana au narah. Msalieni Rasulullah yule aliyetupenda bila ya kumwona, na sisi tumempenda bila ya kumwona. Sallu ala man ahabbana wa ahbabna, msalieni huyu ambaye ametupenda na sisi tumempenda, duna an yarana au narah, bila ya yeye kutuona na sisi kumuona. Innana nuhibbu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mtume asema man salla alayya salatan wahida sallallahu alayhi biha ashara. Unapomsalia tu Mtume mara moja, Allah anakusalia mara 10. Namalizia hili la mwisho na kuomba ndugu yangu, kama ulikuwa wasinzia lisikie. Ikiwa wampenda babako, hebu amka usingizini sasa. Ikiwa ulikuwa wasinzia mawafikiria, ikiwa wampenda babako, if you love your father, msalie Rasulullah, msalie sana Rasulullah, kwani yule malaika ambaye amewakilishwa kutukua swala za mtume akaenda kwa Rasulullah, anapofika humwambia inna fulan ibnu fulan salla alayka ya Rasulullah. Anamwambia fulan ibnu fulan, anatajwa babako. Ikiwa wampenda babako, msalie Rasulullah. Wallahi malaika anakwenda hasemi jina lako peke yako, anasema Abdullah Mahrus, Ahmad Abud, Zaid Bashir, Usama bin Zaid, anatajwa babako. Ikiwa wampenda Rasulullah, ikiwa wampenda babako kwa yaqini, moja katika birrul walidain ni kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, ya Rabbal alamin. Ilahi ya Rabbana, innaka ta'lamu ma fi anfusina wa la na'lamu ma fi nafsik. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma arham mautahum, اشف مرضاهم، اجبر كسراهم، أطعم جائعهم، أسقي عطشاهم يا رب العالمين. إلهي يا رب، إن اليهود وإسرائيل قد طغوا وبغوا. هذه الدولة الغاشمة إسرائيل قد طغوا وبغوا. اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. اللهم إنا نسألك الفردوس. اللهم إنا نسألك الفردوس. اللهم إنا نسألك الفردوس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.